Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Ningependa kujua HOPEKID. Kuna wakati ulisema kwamba wasanii wote wa gospel ni hypocrites, wanafiki.
Eh. Ndaisema tena, niseme tena.
Kwa nini ulisema hivyo? Naomba urudie kauli yako na useme kwa nini.
Basically People are hypocrites. Watu wengi sana wana pretend outside here, wana pretend hakuna undugu hata kidogo. Unapata sisi wenyewe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Unajua una expect uamke kesho upate Nyashinski anapigana na Willy Paul, but it's the other way round. Unapata Willy Paul anapigana na mwenzake huko LJ Masai. Una expect uamke kesho upate Moji anapigana na Timida. Unapata Moji mwenyewe anapigana na Guardian Angel. We are creating our own enmity. But at the end of the day naweza sema it's just because we were trusted so much with the gospel that people walikuwa wana expect tukue supernatural beings, tukue very perfect. By the time wanaanza kuona flaws zetu, wanaanza kucondemn the gospel. Somebody was telling me that gospel imechange. I was telling them no, gospel haijabadilika. You are just seeing the true colors of the people behind the gospel.
Wow.
But the gospel will never change.
Okay. Ushaishawishika kuhama gospel kuingia secular?
Yeah, mara mingi. Actually, I think it was around February. Around February when nilikuwa kwa hiyo scandal. Niliface a lot of rejection from the church. Na hiyo time nilikuwa najiuliza nikitoka sasa niende Two Rivers juu kanisa imenifukuza. Zile mzinga zitarushwa kwa meza yangu na mafans hapo ni mingi sana. As in the world will always show you love. Unaget? But since mi husema sikukosea, I mean Mungu hakunikosea, ni wanadamu walinikosea. Siwezi acha kumwambia Mungu juu wanadamu walinikosea. I've given God a million reasons to hate me, but none of them has ever changed his mind. Hakuna ile ishaibadilisha akili yake.
Okay.
Bado ananipenda the same way, so why should I stop singing for him?
Kwa hivyo hautaondoka gospel.
Ah, watangoja sana.
Okay. Ulihype sana collab yako na JFam.
Yeah.
Ulizungumzia sana. But song imetoka, JFam hayuko.
Yeah.
What's up?
Ah, JFam aliweka verse fulani hapo asikuifeel.
Really?
Nilimwambia actually, nilimwambia, yeah, he was in the song. Aliweka verse fulani hapo nikakaa nikasikiza hii verse nikaona huyu ndugu ana mchezo sana. So tukashoot hadi video, alikuwa kwa video, alafu akanisamea, nilimuedit tu. Akanisamea, that's why the project took a little bit longer.
So hamna beef lakini.
Hatuna beef, labda akwe tu ana beef na mimi, lakini sidhani ako na beef.
Sasa mimi nikuulize. Obvious mtu ukimshirikisha alafu umtoe hawezi chukulia poa. Reaction yake imekuwa gani?
Hajaisema bado. Hajasema reaction yake, but at the end of the day I understand that if there is one thing mi husema ni I love a perfect job. If it's from audio, naweza chukua like 3 months kufanya audio because I believe in good sound engineering, because I never know when opportunity is going to knock. I believe in good video production.
Okay.
Sitaamka tu kesho because niko na pressure nifanye tu video ni release and then nikileta hapa mseto mnaniambia it's below standard.
Okay. Why didn't you give him another chance?
Actually we did, and we did a song. Tuko na mziki fulani, I think by August is in my album, by August itakuwa nje.
Okay.